ATV, Amani TV DRC.
Na mtazamaji wa ATV, karibu kututizama kwenye channel hii. Hawa ambao naona hapa ni kina mama huyu mzazi ambaye ameweza kujifungua watoto wawili akiwa na mwenzake ambaye anamsaidia mtoto mmoja hapa. Ni kina mama ambaye ni mkimbizi toka nchi jirani ya Burundi, kwa sasa anapatikana hapa Uvira kwenye kambi ya hapo Kavimvira. Kwa urefu zaidi ni yeye ndiye atakuwa na mengi ya kutujuza ni namna gani anaishi, namna gani amejikuta kuwa na watoto wawili na namna gani anajikuta kwa sasa katika hali ngumu ya maisha. Na ni vizuri kututizama kwa kusikiliza kwa urefu nini ambayo anakizungumza. Jambo, unaitwa nani?
Jambo baba, Ininahazwe Joseline.
Ndio, unaitwa Ninazwe Joseline. Tunaona uko na watoto wawili, ni watoto wa nani?
Watoto wangu.
Watoto wako umewazaa namna gani?
Niwazae kuko na baba ya wake, kisha akanikimbia niko na mimba.
Sasa wewe ni umetokea wapi?
Nitokea pale Kavimvira pale nani kulipango.
Uko wa Burundi?
Ndio.
Ulifika hapa Kongo namna gani?
Nilikuwa naishi Burundi. Kisha akanikimbia niko na mimba ya miezi 3. Nikaenda kunani kwa Krafe, wakaniambia sema watoto wawili. Nikasema juu bwananga ananikimbia ndafanya hii. Nikaanza kimbia kule Sange. Nikatoka wakanitosha Sange pale kupango kwa refugee, wakatuleta huku kupango kubwa. Tukaishi na wale watoto. Kisha nikaona kaa njaa ikaniingia mnyumba na watoto, nikajiwazia ase nitembee nizunguruke kaa ndapata chenye ndakunywa wala chenye ndakula nabo watapona.
Mpaka hivi ndio unaishi na hao watoto pale mpaka mume hayakuyaga hata?
Ndiyo.
Uko na hao hawa tu ama kwa watoto wengine?
Niko na wengine watoto wawili. Nimaliza kuzala nikakosa vyenye ndakunywa na chenye ndakula na baridi na hawa watoto hana manguo hivi, niko najitesa, niko natembeaka nione mwenye wakunisaidia.
Sasa hivi naona uko na watoto wawili. Huyu mtu huyu ambaye uko naye ni mwenzako ambaye anakusindikiza?
Wakunisaidia tu.
Sasa unaweza ukapenda namna gani? Yaani unaomba nini sasa?
Niko nalomba mwenye atanisaidia kunani kamutai ka kidogo nione kisha watoto watakomala, wanisaidie kisha nikomeshe watoto. Nashinda na njala, ndio maana nilizunguruka jana, nilisikia niko natetemeka mtumbo, nikasema hivi mkikucha sitashinda mwa hiki kipango, wamwe nizunguruke kama ndapata mtu atanisaidia, wanisaidie kukomalisha watoto, na mimi sina manguo za kuvala na chakula hakuna.
Kama nini unaweza penda kamtae kakufanya nini?
Ninaweza kuchuuza kama kani ndagala, kuuzisha mboga wala nani mafuta, kama ni mboga za mbichi, vyote ndavijua. Nilikuwa nasoma mnani wanafunzi.
Ulikuwa mwanafunzi?
Ndio.
Hivi uko na miaka mingapi?
Pende.
Uko na vende.
Ndio.
Unaweza ukawa na kingine cha kuongeza?
Kingine cha kuongeza nipate kwenye ndaikala na watoto. Mwa ile lupango watu ni ba mingi na magonjwa ni ya mingi. Siwezi kunani kubakia mwa kile kipango, magonjwa ni ya mingi na watoto na ile baridi. Na baridi ni ya mingi. Sina kitu vyenye ndabatiamo, hivi tu vyenye wananisaidia.
Na unaishi wapi?
Naishi pale Kavimvira kwa kipango cha refugee.
Jambo.
Jambo.
Unaweza kujitambulisha?
Na mimi niko hapa, niko nasaidia huyu wetu. Kwa jua kuna hao watoto kunateseka sana. Nasema tulete, acha nikusaidie uende kuomba chenye chakulaga. Kwa jua kuna njala na watoto wako na nani na baridi, uone kwenye wanakusaidia.
Na wewe ni mkimbizi?
Na mimi niko mkimbizi.
Sasa unaweza unasema kama nini kwa watu ambao wanakutizama, wanaweza msaidia kama nini?
Mimi niko nataka wamsaidie kama wampatie kamtai kwa juu wako nateseka sana, wampatie kamtai kadogo ako nachuruza, aone kama na apate sukari au na mengine.
Naam, mtazamaji wa ATV, nafikiri unatizama kina mama huyu mzazi ambaye iko na mwenzake anamsindikiza kwenda na omba omba, yaani anazunguka zunguka na watoto wadogo hawa wa miezi kama ngapi hivi, wana miezi ngwana
Jumatatu.
Watoto ambao wangali na wiki 3 tu bado kueneza hata mwezi mmoja, anazunguka zunguka kutoka Kavimvira hadi Mulongwe. Kavimvira hadi Mulongwe ni kwenye kilomita hata 5 hivi. Kwa hiyo anazunguka kwenda na ombaomba, nani anaweza kumsaidia hata angalao 100, 1000, 500 nguo. Kwa gisi anasema kwamba nguo ambazo naziona ni nguo ambazo kwa kwenda na ombaomba ndio anampatia kwa kuvalisha watoto, kwa kuvaa na mambo kadhalika. Kwa hiyo ikiwa una angalao kidogo ya kuweza kusaidia kina mama huyu, iwe nguo, iwe pesa, iwe nini, inaweza kumsaidia kwa kuweza kuangalia namna gani ya kukomalisha watoto hawa wawili ambao kwa sasa anakuwa nao. Shukrani, na tunakuomba tena kuendelea kututizama na kufuatilia kazi yetu.
ATV, Amani TV DRC.